Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Ahibati fillah, popote ulipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi aliyepokea al-Imamu Ahmad, Mtume asema kam min saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'a wal-atash. Mtume asema ni wangapi katika wanaofunga hawana chochote katika funga ile isipokuwa ni kukaa na njaa na kiwi peke yake. Yani wako wengi ambao kwamba wanafunga hawana malipo ya funga kama hile isipokuwa ni wanashinda na njaa tu na kiu. Ndugu zanguni katika imani, wengi wetu twadhania ya kuwa kufunga ni kujizuia kula na kunywa na kuundama, lakini utamamu wa funga kama anavyosema Al-Imamu Al-Ghazali asema bal tamami as-sawm bikaffi al-jawarihi kulliha amma yakrahuhu Allahu ta'ala. Utimamu wa saum ni mtu aziwie viungo vyake vote na yote anayoyachukia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndio utimamu wa saum. Utimamu wa saum ni mtu ajiziwie viungo vyake vote na yale yote anayoyachukia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bali inamfaa mtu ahifadhi macho yake yasitazame yale anayoyachukia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Macho yako yasitazame haramu, yasitazame picha zilizokuwa chafu. Na vile vile mtu yambidi ahifadhi ulimi wake na kuongea yale ambayo kwamba hayamhusu. Uchunge ulimi wako na kusengenya na kuteta. Uchunge ulimi wako na kumtusi mtu ukiwa umefunga. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine ulimi, kupitia ulimi inaweza kuwa ni sababu ya kukosa ujira wa saumu yako. Vile vile uhifadhi sikio lako kusikia aliyoharamisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama vile kusikiza music na kusikiza yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha. Huyo ndio utimamu wa saumu. Hivyo ikiwa tunataka ujira wa saumu zetu, inatubidi viungo vyetu vote viwe katika saumu. Miguu ikupeleke katika yale yaliyokuwa ya kheri, mkono ushike yale yaliyokuwa ya kheri. Huyo ndio utimamu wa saumu. Wala saumu sio kujiziwia kula na kunywa. Tume Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.